Japo mshaisahau. Nimekuleta hapa, hakikisha kwamba huyu mwanaume anaondoka. Tengeneza tukio, mke wake akufumania hata mko chumbani, ila usifanye yuko chumbani basi.
Hivi unajua kwamba hiyo kazi ni ngumu? Sio rahisi kama unavyofikiria wewe.
Yaani hii kazi nyepesi mno.
Ni nyepesi ndio. Sawa, tunamjua ni mzee wa tamaa, lakini sio kiurahisi unavyofikiria.
Mimi naona wewe pointi yako sasa nataka mimi nije nihame hapa. Kwa sababu pointi yake kubwa ni nataka mimi nihame. Na mimi nachokitaka yeye nataka yeye atoke.
Sasa sikia nikwambie. Kuhusu hilo mimi nitajitahidi. Yaani nitajitahidi ninavyoweza mimi. Ila sio rahisi. Yaani usirahisishe sana. Ukijua labda mimi nitaweza.
Wewe kaza tu. Kaza tu.
Sawa. Sawa.
Habari?
Salama vipi?
Ndio ya familia ameingia sasa.
Sasa hivi bro, samani katika vikao vyenu hivi vya dharura ambavyo huwa mnapiga hivi, ulishagawahi kumshauri huyu binti kwamba ni vigumu sana kuishi katika haya maisha bila kazi, na ni kazi kuja kuipata kazi ambayo anaichezea sasa hivi huyu?
Wewe umekosa kazi za kufanya?
Kazi ninayo, na ndio maana nimekuja kukuthibitishia hapa kwamba wewe unachokifanya ni utumbo. Wewe unachezaje muda wa watu kula ndani, wewe ndio upo unaandaa chakula?
Wewe sikia nikwambie, usije hapa una kelele nyingi. Hivi hujatambulishwa kwamba mimi mama yako ama?
Yaani mimi hapa niwe na mama mfupi kama wewe. Afu labda nikujuze, nikupe taarifa moja ambayo ulikuwa hujui binti. Mimi nimekuja muda mfupi katika hili eneo, lakini naulizwa na majirani, hivi yule house girl wenu anaumwa? Nikasema kwa nini? Wakasema huyu binti ni mfupi, hatujawahi kuona duniani. Nikasema labda ndio ule uzao wa Zakayo.
Mimi nashangaa sana.
Utajua
Unajua siku zote wambea wanakuwa wembamba kama vimnyoo.
sana.
Na ndio iko hapa.
Ehe, hapo hapo umempatia. Ndo huyu sasa. Maana kila dembo alimpita hapa mtaani.
Kwa bahati mbaya na mimi sasa ngoja niwagawe katika categories mbili. Hapa tuna mtu mfupi, lakini tuna mtu mnene. Mnaona? Sasa siku zote watu wafupi ni watu wabishi sana, lakini wanene hawanaga akili. Sasa endeleeni kuambizana huo upumbavu, kazi umepoteza. Na kuhakikishia na huyu mpumbavu mwenzako.
Sana wewe umeniajiri wewe.
Mimi nakuhakikishia na huyu mpumbavu mwenzako.
Umeniajiri wewe babu wewe, na hapa sitoki.
Mimi ndo nachangia kwenye mshahara wako.
Ndio nishakuwa mama yako upo. Hehe. Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Shauri ni ujinga, wanapoteza kazi.
Kaka uko ndani subiri chakula wewe unenepeane ovyo. Ah.
Yaani leo umenifurahisha wewe. Unatakiwa ufanye kazi kama hivyo. Fanya vitu kama hivyo. Chawa chawa kama wasikusumbue.
Usijali. Mtu kama huyu kumkomesha tu hivyo. Anajikuta na kielele humu ndani, yani amekuwa yeye kama yeye.
Anko vipi?
Sio vipi? Yaani hivi wewe mazoea na mke wangu utaacha lini?
Anko bwana.
Ah, wewe niambie lini utaacha mazoea na mke wangu? Huh? Yo, kwa nini unapenda kuzoea sana mke wangu, kumuongelesha ongelesha, kumchekesha chekesha tu? Hivi unataka nini wewe kwa mke wangu?
Kwani mimi najiuliza kitu kimoja anko. Haiwezi katokea siku moja asubuhi ukaamka bila kumtaja mke wako kumhusisha na mimi.
Sasa hivi unajua shida gani nazipata mimi usiku?
Yaani
Unajua ninavyolala kwa shida kwa ajili yako? Eh? Kwa nini hutaki kuachana na karibu karibu na mke wangu? Chekesha chekesha sijui nini? Ya nini hayo?
kwani anko, mimi silipi kodi? Silipi maji? Silipi umeme?
Swala sio kodi wala maji. Swala wewe unatakiwa utoke hapa. Yaani hii nyumba mimi sitaki kukuona hapa. Unanifanya naishi kwa shida shida tu kwa ajili yako.
Anko, mimi hapa kwako siwezi nikahama. Na ili nihame, nacho kuomba wewe. Wewe uwe wa kwanza kutoka hapa ukajenge kwako ama ukapange uache kuishi ukweni.
Mimi nitoke? Sasa wewe mambo ya ukweni yanakuhusu nini? Mambo ya ukweni yanakuhusu nini? Una uhakika hapa mimi ni ukweni hapa? Una uhakika? Hapa si kwangu.
Nyumba ya urithi ya mke wako itapewa na mtoto wake.
Ya ulisi hapa ni kwangu, nakaa mimi na mke wangu. Unanielewa wewe? Acha nawe mambo wewe, umbeombea tu. Kigarigari chako kinakupa jeuri sana wewe kijana wewe. Utakuja nikufanyie kitu wewe.
Sikia yangu. Labda nikwambie kitu kimoja, sawa?
Ambacho nataka kusaidia wewe.
Nini?
Mimi kwenye nyumba nimeshafika. Kutoka stoki.
Ah, hapa utatoka tu.
Stoki mimi.
Yaani hapa mimi nakwambia utatoka tu wewe kijana. Kwa namna yote ile utatoka tu. Au hadi nikutoe roho, si ndio?
Mimi hapa sasa nikatoka.
Ah, sema wewe unataka hadi nikutoe roho hii nyumba.
Anko, mimi uniwezi. Mimi uniwezi kwa lolote na bomu lako hili.
Utanifanya nini sasa? Bomu la nani?
Yaani nikiliachia bomu, anko hapa mke wako akuruhusu kukaa na kufukuza.
Uachie bomu uli. Acha kujidanganya, una bomu langu mimi ulitoe wapi wewe?
Subiri nikuonyeshe sasa.
Unionyeshe nini?
Subiri nikuonyeshe mzee wewe.
Hivyo visimsimu vyenu hiyo mnajifanya fanya ni. Wewe una bomu la nini?
Sogea uone hapa.
Nini? Nini? Kuna nini?
Angalia hiyo. Angalia hiyo. Angalia hiyo.
Umezitoa wapi hizo? Umezitoa wapi? Futa. Futa, futa hapa hapa. Futa hapa hapa.
Yaani
Umezitoa wapi? Futa.
sikia anko.
Futa, futa hizo. Nakwambia futa hizo.
Hata nikifuta hizi. Hata nikizifuta, hata nikifuta zipo sehemu nyingine.
Futa. Unajua zikifika kwa mke wangu hizo. Kijana, zikifika kwa mke wangu hizo. Futa.
Wewe tulia anko. Mimi ndo master nakwambia, maana nakwambia nakumudu.
Yaani umesikia wewe hapo nakwambia. Dawa yako naichemsha. Na muda si mrefu itaiva. Utanielewa mimi ni nani.
Mimi uniwezi wewe mzee.
Nakwambia utanijua mimi wewe.
Mimi ndo kisiki. Nakoja wazee wengine hawa. Ovyo tu.
Kanga, kanga, eh, eh, kanga, kanga, oh, oh, kanga, kanga, eh, eh, kanga, kanga, oh, oh, ooh, ooh, ooh.
Mamako ameenda wapi?
Shikamoo.
Halafu ameenda wapi mamako?
Ametoka.
Na nani Deriki?
Deriki naye pia akatoka.
Ameenda wapi? Mama ameenda wapi?
Sijajua ila ameniambia kachelewa kurudi kidogo.
Sasa hivi wewe hapa kwangu umepajuaje juaje hapa?
Wewe. Mjini pesa baba. Mimi nilitafuta kazi ili nipate nini pesa. Kwa hiyo nimekuja kufanya kazi.
Wewe kweli umekuja kufanya kazi au kuna kitu mnataka kunichezea chezea hapa na mke wangu hapa?
Sasa mchezo gani baba?
Yaani nashangaa yani wewe kuja kufanya kazi wewe.
Wewe mzee wewe. Nimekuja kufanya kazi za ndani ndio. Sasa unaniona hapa nafanya nini?
Anyway, tuachane na hayo. Sasa ule mpango sasa vipi ule mpango wangu ule?
Hapo hapo. Mjini zingatia.
Haya ni watoto 2000 nyie. Penda hela.
Ndio maana tumetafuta 2000.
Kwa hiyo wewe nikupe ngapi?
Kwanza niangalie nilivyo. Nikague kague. Kwa hiyo nitakwambia hata 500,000 tu. Vipi, ndogo ama niongeze?
Sasa mimi hizo hela nitazitoa wapi?
Wewe. Haya, hizo nyumba za urithi sio nini, mke wako kwanza na mshiko. Eh? Swali gani la kuniuliza bwana? Hebu acha mambo yako. Ah. Shughuli leti.
Sasa sikiliza. Mimi nitakupa hiyo 500,000.
Hapo.
Lakini vipi utanipa vizuri?
Yaani hata mna shida. Sio kama hizo. Sijali kabisa. Wewe tu.
Penda sana mimi vitoto toto kama wewe.
Vitoto vya 2000.
Sasa lakini yani ufanye siri. Mke wangu asijue.
Yaani hata usijali kabisa. Kwa hiyo saa ngapi sasa utanipa hiyo hela?
Nafanya tu mpango muda si mrefu.
Changamka.
Haya bana, nitakufanyia mpango nikupe hiyo pesa bana. Sawa bana.
Wewe tu.
Unapika nini? Pilau?
Ha, wewe unaona hapa napika nyama, pilau imeingiaje baba wewe? Haya bana.
Mimi napenda pilau haya.
Kwa hiyo sasa sawa, lakini uzingatie, sina hela.
Ngoja nitembee tembee sasa baadaye. Nitafanya mpango nitakupa.
Haina shida.
Haya.
Hicho kitambi.
Haya, mimi vitoto vya hivi.
Ndio wako wa mtaa, watoto kwa wazee wote wanajua, kubali kushindwa tutaka shindi. Anajua usela pia na uchawi, usile chake nkanga.